Wagalatia 2 lile fungu la 17, neno la Mungu linasema, lakini ikiwa sisi wenyewe kwa kutafuta kuhesabiwa haki katika Kristo tulionekana kuwa wenye dhambi, je, Kristo amekuwa mtumishi wa dhambi? Fungu la 18 anasema, maana nikiyajenga tena yale niliyoyabomoa, naonyesha ya kuwa mimi mwenyewe ni mkosaji. Wangapi wamelielewa hilo fungu? Katika kujihesabia haki, ninakuja kanisani, ninafundishwa, Roho ananifunulia, naijua dhambi na ninajihesabia haki, lakini kesho kile nilichofundishwa na Roho akanifunulia hicho kitu ninaenda tena kukijenga. Umekuja hapo umehubiriwa uzinzi ni dhambi, na umepata mguso katika uamsho wa makambi haya. Umekuja hapo umehubiriwa kwamba zaka na sadaka ukiila umemgusa Mungu mwenyewe, na umeelewa na umeanza kufanya hatua, na unafanya mwezi wa kwanza, wa pili, alafu tena unarudi kule kule ambako kambi lilikuamsha. Anasema nikiyajenga yale niliyobomoa ni sawa na kumfanya Kristo kuwa mtumishi wa dhambi. Mama mmoja, mvua ilinyesha. Baada ya mvua kunyesha, alikuwa na vitoto vidogo, kimoja cha miaka 3, kingine miaka 4, na vitoto viwili vya jirani. Mama wa watu akadeki nyumba yake vizuri, akaweka lile dekio mlangoni. Vijamaa vikatoka na matope huko, vikaja vikaingia, vikatapakaza matope sebule yote, vinacheza. Akaja akavigombeza, alafu akaviosha miguu, akaviambia kaeni hapo kwenye kochi. Akaanza kudeki. Alimaliza kudeki, ameenda chumbani hivyo nje, vikacheza vikacheza huko, vikarudi vikachafua tena. Akatoka kule wapi? Chumbani, anakuta tena mambo yameharibika. Sasa hiyo utaviambia vikae kwenye kochi au utavifanyaje ili muone Yesu alivyo mvumilivu? Ni nini kingefuata hapo? Si ni fimbo? Hasa huko ndio kumfanya Yesu kuwa mtumishi wa dhambi. Na amewatuma watumishi wake mwaka kwa mwaka, na hili kambi ni la kwanza hili. Hebu soma Waebrania sura ya 10 fungu la 26. Waebrania sura ya 10. Kuna wale wanaosema Mungu atanichukua na madhaifu yangu. Paulo amepigilia msumari fulani hapo. Hebu mtu mmoja anisomee Waebrania 10:26. Anasemaje? Chap chap basi. Maana kama tukifanya dhambi kusudi baada ya kupokea ujuzi wa ile kweli, haibaki tena dhabihu kwa ajili ya nini? Bali kuna nini? Kuna
Kuitazamia hukumu
kuitazamia hukumu yenye furaha.
yenye kutisha na ukali wa moto ulio tayari kuwala wao wapingao.
Na tulisema mpinzani kwa Kigiriki anaitwa nani? Shetani, Satan. Kwa hiyo Mungu anachukulia pale alipokufundisha ukaelewa, ukakiri na kuahidi kwamba utalitegemeza kanisa na utafanya 1 2 3, utaishi maisha ya usafi, ukafanya makusudi na kurudi kule kule, anasema hakuna kuitazamia tena dhabihu ya Kristo kama sehemu ya kukuokoa, bali kinachokuja Ni ukali wa moto ulio tayari kuwala mashetani. Mashetani au wapinga Kristo. Kwa sababu mchana tumejifunza ni amri juu ya amri, hukumu juu ya nini? Haya, hebu tuendelee. Waebrania hiyo hiyo 6 anzia fungu la 4. Hapo hapo Waebrania 6 anzia fungu la 4.
Neno la Mungu linasema, kwa maana hao waliokwisha kupewa nuru
Neno la Mungu linasema, kwa maana sisi tuliokwisha kupewa nuru
na kukionja kipawa cha mbinguni
na ukaonja kipawa cha Roho Mtakatifu
na kufanywa washirika wa Roho Mtakatifu.
na kuwa mshirika wa Roho Mtakatifu, kwa maana kwamba sasa hivi hauambiwi kwamba hii ni dhambi. Yule Roho aliyeko ndani yako anakushuhudia. Uende chumbani anakushuhudia, uende uwani anakushuhudia, popote unapokwenda anakushuhudia, na wewe unaenda tu kwa kukaidi, kwa sababu sasa hivi anayetushuhudia ni Roho. Tukishamaliza kusema hivi, wewe utaenda nyumbani kwako, unabaki na Roho Mtakatifu. Jukumu ni la kwako kumkataa au kumkubali. Hebu endelea kusoma.
5.
5.
Na kulionja neno zuri la Mungu
Na kulionja neno zuri mnalolipata hapa kwenye makambi,
na nguvu za zamani zijazo,
na mkaelewa unabii wa siku zijazo,
wakaanguka baada ya hapo,
alafu ukaanguka baada ya hapo,
haiwezekani kuwafanya upya tena hata wakati,
kwa sababu unamkataa Roho Mtakatifu ambaye Yesu alisema ukimkufuru mpaka mwisho.
kwa kuwa wamsulubisha mwana wa Mungu mara ya pili,
Ukirudia makosa unamsulubisha mwana wa Mungu mara ya ngapi? Mara ya pili.
kwa nafsi zao na kumfedhehi kwa dhamiri.
Tena kwa nafsi yako, na unamfedhei kwa dhahiri. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema hivi kwa sababu leo ninajiuliza swali, ikiwa Mungu aliumba dunia katika ukamilifu, na ngoja nikwambie, kilichoumbwa cha kwanza ni mbingu. Haleluya! Na hizo sayari zote zikawekwa sawa, lakini sayari dunia haikuwa imeumbwa. Sasa wewe ambaye unaamini roho ya unabii, nitakupa leo quotation ili usije ukasema pastor sasa ametoa wapi hili jambo. Kwa hiyo aliumba malaika kwa seti tatu ambazo zinaitwa theluthi ngapi katika utumishi wa kule mbinguni. Mwanadamu alikuwa hajaumbwa. Baada ya kuumba hao malaika, ndipo akawaweka makamanda wa kuwasimamia hao malaika. Lakini aina mbili zinaonekana kwenye Biblia za malaika. Malaika wa kwanza ni maserafi ambao wanapatikana kitabu cha Isaya sura ya 6:1 mpaka 5. Kazi yao ni kumtukuza Mungu na kuomba. Aina ya pili ni makerubi ambao tunawaona mara nyingi wanatembea na Mungu katika kuokoa. Wanaitwa ni malaika wa vita. Popote palipo na vita anatumwa kerubi. Wakati Senakeribu amemtukana Mungu pale Israeli, alitumwa tu kerubi mmoja akapiga watu 85,000 kwa sekunde. Alafu mfalme wa Ashuru akaenda kukufa huko nyumbani, tena aliuawa na watoto wake. Ili kuonyesha jinsi ambavyo hao makerubi wana nguvu kuliko hata mabomu ya nyuklia. Sekunde moja hawa wanaitwa makerubi, tena wafunikao. Ndio maana wanatembea na gari la moto la Mungu. Ukisoma kitabu cha Ezekiel sura ya kwanza utawakuta, kitabu cha Ufunuo sura ya 4 na ya 5 utawakuta hao makerubi. Ukisoma Ezekiel sura ya 9 utawakuta hao makerubi wanatembea na Mungu. Aliwaumba kwa ajili ya kazi ya Mungu. Na sasa ili uweze kujua chanzo cha uasi, ninakupendekezea kitabu hiki hakijatafsiriwa, lakini cha Ellen White kinaitwa The Truth About Angels, ukweli kuhusu malaika, jinsi walivyoumbwa. Hii sasa naomba niisome kama inavyosomeka.
Anasema Mungu alimuumba mwanadamu baada ya uasi kutokea ili afidie gap la malaika walioasi mbinguni. Kama wasingeliasi, asingemuumba mwanadamu. Kwa hiyo aliwaumba ili wakajaze nafasi. Hapo mmepewa kuzaana ili mujaze ile idadi ya wale malaika. Mkifika kule mtakuwa kama malaika, hakuna kuzaa wala kufanya nini. Kwa hiyo anatafuta theluthi moja. Anasema we were created in order to repopulate the vacancy in heaven. Kwa hiyo pamoja wale malaika walishaumbwa kwa ajili ya kumtukuza. Yote mliosema wale malaika walikuwa wamepewa kumtumikia, walikuwa wakimtumikia. Kazi zote walikuwa wakizifanya. Hivyo nafasi ya utumishi ilikuwa ina gap kwa theluthi moja iliyotokea kule mbinguni, na hivyo Mungu akaamua kumuumba mwanadamu aende akafidie ile nafasi. Sasa wewe unayeandika, andika maneno haya ambayo nimeyapata kwenye kitabu kinachoitwa Prophet and Kings. Vipi, kipo kwa mwinjilisti pale, mkikitaka mkakinunue. Prophet and Kings, tunaenda kuangalia ile sura ya 588 aya ya 3 ya Kiingereza. Nataka nithibitishe hili kwa sababu tunaenda kuangalia chanzo cha dhambi. Anasema baada ya mwanadamu kuumbwa, walianza kuumbwa malaika. Baada ya kuumbwa, Mungu alipoona uasi, anasema Baba alishauriana na Mwana, na mara moja mpango ukawekwa kwamba aumbwe mwanadamu, awekwe duniani, apewe agizo na sharti, ili kwamba atakaposhinda hilo sharti akajaze nafasi ya wale malaika ambao wameasi. Mpango ukaendelea hapo, na alipomaliza sasa, shetani akatupwa duniani kwa huyu mwanadamu ambaye naye yuko hapa duniani, akaanza kuleta udanganyifu wake na akafanikiwa kumwangusha mwanadamu. Sasa Ellen White anasema maneno haya: Satan has an accurate knowledge of the sins that he has tempted God's people to commit. Yaani shetani ana kitu kinachoitwa accurate knowledge, ni elimu kubwa kabisa halisi ya uelewa wa dhambi ni nini. Ndio maana George anazungumza habari ya dhambi, tunaongea habari ya state of sin, tunaendelea kucheza na dhambi kwa sababu hatujui dhambi ni nini, ila shetani anaijua na anajua kile alichokifanya, ile nafasi hana, na anajua kabisa Mungu alivyo, sio wa kucheza na dhambi. Leo uko kwa nyumba ndogo, kesho umechepuka, kesho kutwa huku unafanya haya na haya, unacheza na Mungu, huna accurate knowledge. Ndiyo maana Mungu anajaribu kutuletea mafunuo kupitia roho ya unabii na vitabu vingine, ili tuweze kuelewa ni nini Mungu anachomaanisha. Ni rehema zake tu zinazotushikilia, kwa sababu anasema yeye ni mwingi wa rehema, si mwepesi wa hasira, lakini at the end pale kwenye margin hata kuruhusu uvuke ukiwa na hatia. Anasema kamwe hata muhesabia mkosaji kuwa hana hatia. Kwa hiyo usichezecheze na dhambi. Na hata hivyo tunacheza na dhambi wakati tunaendesha magari spidi 80, 120, tairi ikipasuka habari yako imeisha. Unatembea porini, kuna nyoka, kuna magonjwa. Kwa nini tucheze na hii dhambi? Anaendelea kusema Satan has an accurate knowledge of the sins that he has tempted God's people to commit, and he urged his accusation against them. Na akishakubembeleza ukaifanya hiyo dhambi, Tutakuja kuzungumzia mbele ya safari. Akikudanganya ukafanya hiyo dhambi, anasema hawa wanastahili kufanywa kama nilivyofanywa mimi. Huyo ni shetani. Sikiliza, anaendelea kusema, ndio maana nimesema nitaisoma hii hapa. Anasema declaring that their sins, anasema declaring that by their sins they have forfeited divine protection and claiming that he has the right to destroy them. Anasema kwa dhambi zetu tumeharibu ulinzi wa Mungu. Kwa hiyo Mungu ana haki ya kutulinda kwa sababu tumeshatenda dhambi, aondoe ulinzi. Anamwambia Mungu ondoe ulinzi kwa sababu hawa ni kama mimi, ili ni waharibu. Ngoja nirudie vizuri hii hapa kwa sababu tunaisoma na ni roho ya unabii. Anasema declaring that by their sins they have forfeited divine protection and claiming that he has the right to destroy them. Hapo anasema he pronounces them just as deceiving as himself of exclusion from the favor of God. Na anasema kwa dhambi hizo lazima Mungu awaondoe hawa watu kwenye upendeleo wa Mungu kama alivyo waondoa. Anasahau kwamba alipewa nafasi kule mbinguni, hakutii mpaka mauti ya msalaba, hakutii. Yesu akasema imekwisha, kwake imekwisha, lakini kwetu haijaisha. Ila kadiri tunavyotenda tenda dhambi, ukutwe na mauti unacheza cheza, hali yako ni mbaya. Ngoja tukuje niwaambie kitu kimoja kigumu sana ili tujue namna ya kwenda na Mungu. Sikiliza, anaendelea kusema, he says, shetani anasema hapa, nisikilize sasa, naomba na koti ile kitu niliyoisema. He says, are these the people who are to take my place in heaven? Underline pale. Je, hawa ndio watu watakaochukua nafasi yangu kule mbinguni? Anaelewa tumeandaliwa. Shida ni ile state ya dhambi inamfurahisha, anakudanganya, anakuletea uchoyo kama wa kwake. Alipewa mamlaka, akapewa nuru yote, lakini bado anataka nafasi ya Mungu. Alivyoona hawezi kuchukua nafasi ya Mungu ili awe mtawala katika haki, akaamua sasa kutafuta nafasi ili awe mtawala katika uasi. Ndio kitu nimekisoma kwenye The Truth About Angels. Anataka awe mkuu kuliko wote. Na ndio maana ukiwa ofisini bado unapambana. Ni mwalimu unataka uwe afisa elimu kata. Ukifika hapo unataka uwe afisa elimu. Ukitoka hapo utataka uwe mkuu wa mkoa. Ukitoka hata uje uwe rais bado utatamani kuwa rais wa Marekani. Hakuna namna. Iko ndani ya Lucifer automatic. Sasa sikiliza, anasema are these, he says, the people who are to take my place in heaven and the place of the angels who united with me? Je, hawa ndio watachukua nafasi yangu kule mbinguni na nafasi ya wale malaika walioungana nami? Ngoja nikwambie siri. Sisi tukifanikiwa kutoboa hapa tutakuwa wakuu kuliko wale malaika hata wale majemedari, kwa sababu hii ngoma ya hapa ni ngumu. Haleluya, ni ngumu. Na anaendelea kusema neno lingine hili hapa, anasema angalia sasa vitu vyake anavyo reason. They profess to obey the law of God, but have they kept its precepts? Wanajifanya, wanakiri, si kuprofess ni kukiri. Wanakiri kwamba ni watunza amri ya Mungu. Je, wanazishika sheria zake, zile precepts, yani zile vile vilivyomo mle ndani ya sheria, vipo wanavishika? Unasimama kwenye kibweta, kuzini ni dhambi, kuzini ni dhambi, ukishuka tena ni mhubiri, ukikata kona huko una kimada guest. Nani anakuona? Aendelee kusema neno lingine hili hapa. Anasema, have they not been lovers of self more than lovers of God? Je, hawajipendi Hawapendi nafsi zao kuliko kumpenda Mungu, lovers of self. Hawapendi mambo yao. Yaani hapa kanisani tunatafuta tiles, lakini wewe unakomaa, umeshamaliza nyumba yako, unataka lile tali kubwa lile la kukaa hapo sebuleni. Sikukatazi uache kuliweka, liweke, lakini unapoliweka jiulize, kwa Mungu umeweka nini? Look at the sins that have marked their lives. Yes, shetani ndo anajiuliza, hawa eti ndio watachukua nafasi yangu. Angalia dhambi zilivyofunika maisha yao. Na anaendelea kusema, behold their selfishness, their malice, their hatred of one another. Angalia ubinafsi wao, chuki yao, wanachukiana wao kwa wao. Anasema, will God banish me and my angels from his presence and yet reward those who have been guilty of the same sins? Je, Mungu atawazawadia hawa ambao wamefanya makosa kama haya? Will God banish me? Je, Mungu atanizuia mimi alafu awaache hawa ambao wamefanya dhambi the same kama za kwangu? Hizo ndio hoja za shetani. Ndio maana nilikuwa nakwambia unaposoma hii kitabu cha The Truth About Angels, nenda kasome, someni vitabu. Hujapewa tu kusoma eti wewe unahangaika tu kufungua mafaili ya ofisini au kwenye roho unabii unasubiri wachungaji waje wakushtue. Sisi tunakupa aya, unaenda unasoma. Bwana Yesu asifiwe. Sasa sikiliza hii hapa. Anasema dhambi ilipoingia, Mungu alitambua. Mungu wetu ana sifa kuu tatu. Anaitwa omnipresent, yuko kila mahali. Omnipotent, ana nguvu zote. Omniscience, anajua kila kitu. Kuna wanafunzi wengi wanaulizaga maswali haya, hivi mchungaji, Mungu kama alijua shetani angeasi, kwa nini alifanya hivi? Alijua, lakini Mungu hatawaliwi na mazingira. Bwana Yesu asifiwe. Ana solution. Ndio maana ukisoma kitabu cha The Truth About Angels kinasema before sin arose, God had a plan. Kabla dhambi haijaibuka, Mungu alikuwa na plan. Na anasema God and Christ knew from the beginning of the apostasy of Satan. Mungu na Yesu Kristo walijua toka mwanzoni uasi wa shetani, and of the fall of Adam, na anguko la Adamu, through the deceptive power, kupitia nguvu ya udanganyifu of the apostate, ya yule mwasi. The plan of salvation was designed. Kwa hiyo kabla ya kuumba, mpango wa ukombozi ulitengenezwa, ulikuwa designed. The plan of salvation was designed to redeem the fallen race, to give them another trial. Kwa hiyo mpango wa ukombozi kabla ya uasi ulidisainiwa ili kumpa mwanadamu nafasi ya pili. Christ was appointed to the office of mediator. Na Yesu akateuliwa katika ofisi ya mpatanishi from the creation of God, wakati wa uumbaji wa Mungu, dhambi haijatokea. Set up from everlasting to be our substitute and surety. Kwa hiyo aliteuliwa Yesu kuwa mbadala, yeye afe mahali petu na kutuhakikishia wokovu. Na hapa chini anasema Baba akiwa na Mwana waliumba hivyo vitu. Ndio maana mpango huu unamuhusisha Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, lakini ambaye ameteuliwa ni Mwana. Na ndio maana katika kitabu hiki cha Wazee na Manabii amenukuu pia katika Biblia anasema by him were all things created, kupitia Kristo kila kitu kiliumbwa. Bwana Yesu asifiwe. Na hapo sasa anasema before creation of man angels were in existence. Kabla mwanadamu hajaumbwa malaika walikuwepo. Na anasema amenukuu kitabu cha Ayubu 38 fungu la 7, wakati Mungu anamuuliza ulikuwa wapi nilipoweka misingi, wakati nyota na za Mungu, wana wa Mungu na nyota za Mungu zilipoimba kwa furaha.
Kwa hiyo ukisoma nyota inawakilisha malaika kwa unabii. Ndio maana hata huyu Lucifer aliitwa nyota ya asubuhi. Alafu anasema angels are in nature superior to men. Kwa hiyo malaika waliumbwa wakiwa na nguvu kuliko wanadamu. Ndio maana Zaburi anasema katika 8:5 mwanadamu aliumbwa punde kidogo kuliko nini? Ili ajaribiwe. Sasa kumbuka mpango wa kuumbwa mwanadamu uliwekwa sasa ili kwenda kuziba ile nafasi ya yule mwasi. Alafu ukimaliza hapo anasema hawa wanadamu walipoumbwa walipaswa kushika nafasi katika utiifu na katika kuyatenda mapenzi ya Mungu. Na nafasi hiyo sasa shetani alipoigundua akaanza kuwabomoa malaika kule mbinguni. Alafu alipoona mwanadamu ameumbwa ndo akajua kabisa huyu aliyeumbwa sasa ndiye ambaye anaandaliwa kama jinsi nilivyokusomea quotation hapo. Kwa hiyo vita yake kubwa ikawa kwa mwanadamu, kwa sababu ameambiwa zaeni muongezeke mkaijaze, na aliumbwa kwa mfumo tofauti. Kitabu hiki kinaendelea kusema na kitabu cha Wana na Binti za Mungu, aliumbwa kwa mfano tofauti na viumbe wengine, kwa sababu aliwekewa via vya uzazi vitakavyomwezesha kuzaa na kuongezeka. Shetani alipogundua jambo hili, namba moja, akatafuta gap ambalo alijua hawezi kuwadanganya wote wawili kwa pamoja. Na Hawa alipotoka siku hiyo akamwacha mume wake akaenda kuzurura kwenye bustani ya Eden, ndipo shetani akapata gap. Ukisoma Wazee na Manabii anasema nyoka alikuwa ni mwerevu, anaruka bustanini, na shetani ni roho, na roho haina mdomo. Ilibidi sasa shetani amuingie nyoka, na alipomwingia nyoka kama mtu anayepagawa na pepo, alafu akambribe, na Ellen White anasema ilikuwa ina mabawa, akamwendesha mpaka kwenye ule mti. Wakati nyoka amefika kwenye ule mti, Hawa anajua ni nyoka wa kawaida, kumbe tayari shetani amejificha ndani ya nyoka. Anajiuliza hivi, yaani anashangaa ule mti. Ndivyo shetani akamsoma saikolojia. Shetani anachofanya kwetu ni kutusoma saikolojia. Akishajua wewe ni una allergy na pesa, yaani ukiona pesa kichwa inayumba, anakuletea wale watu ambao wanatoa makafara, wanakumaliza, ndio kakumalizia hapa. Akiona kila msichana akikatiza shingo haitulii, anakuletea jeshi la mapepo kukuelekeza huko kwenye uzinzi, anakumalizia huko. Kwa hiyo anacheza na saikolojia yako. Akacheza na saikolojia yake, ndio maana anamwambia ati hivi ndivyo Mungu alivyosema msile ya matunda. Kumbe Hawa naye kama mwangwi wa kile alichokuwa anakifikiria. Ndio akaanza kujieleza. Mwisho akachukua tunda akalila, akabeba sumu akaipeleka kwa mume wake. Mume wake naye akafanya nini? Biblia inasema mwanaume ataambatana na mwanamke nao watakuwa mwili. Samahani sana watumishi wa Mungu ambao wana wote ni watumishi. Ndio maana Samia anakupanga Geita ni mwalimu, mume wako anapangwa Lindi ni hakimu. Alafu anakuambia hata hapa kuna matunda, kwa sababu unaopangwa nao kwenda field ni wanaume na wewe ni mwanamke. Hii kitu sio. Na hiyo ndio iliyosababisha Adamu dhambi ikaingia duniani, kwa sababu malaika waliwaambia msitengane, wao wakatengana. Na Hawa alipochukua ile tunda akalila, akalileta kwa mume tayari. Alafu kwa bahati mbaya likizo ni mwezi mmoja. Kwa hiyo mna mwezi mmoja wa kudumisha ndoa na miezi 11 kwa ajili ya serikali. Alafu hao watoto wanaozaliwa hapo sasa. Kumbuka Mungu anasema zaeni muongezeke mkaijaze dunia, alafu mkafidie ile nafasi. Na shetani anasema hao wakiongezeka ni ngumu. Kwa hiyo kitu cha kwanza alichofanya shetani, alipiga ndoa. Alipiga nini?
Alafu alivyomaliza kupiga ndoa, dhambi ikaingia duniani. Mungu akaleta suluhu kama alivyotuambia Pastor George kwamba Mungu akasema sasa ngoja tuchinje kondoo tuwafunike, ambayo inawakilisha haki ya Kristo. Muendelee kutoa sadaka mpaka Kristo atakapokuja. Shetani akajua ufumbuzi wa hii kitu ni sadaka. Akaenda kwa Kaini akamwambia usipeleke damu. Amepiga pangapi? Na damu. Kaini akapeleka mazao. Mungu akamkasirikia Kaini. Habili akamkubali. Shetani akamwambia muue huyu kierere. Akamuua. Sasa shetani akaona ameshinda. Tunaelewana vizuri? Sadaka. Cha tatu, ibada. Mwaka 320 kuanzia 25 hapo ikapigwa sabato chini. Ikaingizwa Jumapili. Mambo yakaishia hapo. Hivyo ndivyo dhambi ilivyoingia. Na hivyo ndivyo suluhisho la dhambi lilivyotafutwa. Haleluya. Kwa hiyo ukiulizwa wewe kwa nini umeumbwa, unasema nimeumbwa ili kuchukua nafasi ya wale walioshindwa. Na mwenyewe anasema hawa nitakula nao sahani moja. Uzao, zaeni muongezeke mkajaze dunia. Mmeletewa kitu kinaitwa artificial womb. Yaani wanawake siku hizi wameshindwa. Nilisikia hiyo kitu nikaigugo, eti limetengenezwa tumbo la uzazi. Unaenda tu wanatoa mbegu na yai vinapelekwa kwenye tumbo lililotengenezwa. Wewe tu unaambiwa mtoto wako amefikia hapa, si unatengeneza lizombi hapo. Alafu baadaye mtoto akishazaliwa unaletewa nyumbani. Hawataki kupata shida ya uzao. Haya, ameenda mbali, anataka kupunguza idadi ya watu, ile nafasi isifikiwe ile theluthi moja. Anasema una haja ya kuolewa na mwanaume, wewe olewa na mwanamke mwenzio, wewe olewa na mwanaume. Na wanaume siku hizi wanasema hawataki kugombana gombana. Wametengeneza maroboti fulani yanaitwa sex toys, ambayo hayo maroboti yamewekewa speaker humo ndani, yana sense kila kitu. Kwa hiyo ni mwanamke full, ukimwangalia hivi huwezi ukajua ni robot. Yaani lina ngozi kila kitu, alafu unaliweka kwenye umeme, una regulate joto unalolihitaji. Limewekewa spring kila kitu. Ni mwanamke unaye hapo ndani, hutaki mgogoro wa kugombana. Utazaa na hilo. Ndio dunia inakwenda leo. Mungu ametupa neema, tuitumie hiyo neema vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nilikuwa nataka tufike hapa kwamba dhambi ilianza ndani ya shetani. Kuna kitu tulikuwa tunakicheki hapa na Pastor Zaburi, tukawa tunashauriana, ngoja nacho nikisome. Ukiwa huna huyu Yesu ambaye tunasema tutakwenda tukimtumaini Yesu, ni vigumu kushinda, kwa sababu huyu muasi aliumbwa katika hali ya ajabu. Tusipokuwa na Kristo tunaweza tukapoteza kabisa. Anasema God made Lucifer good and beautiful as near as possible like himself. Hiyo iko sawa? Hiyo ni Truth About Angels, ukurasa wa 26 aya ya 4. Anasema Lucifer aliumbwa mzuri na mwema as near as possible like himself. Yaani uzuri wake na wema wake ulimkaribia Mungu. Lakini anasema he was to administer the trust given him of God in a spirit of meekness and devotion, seeking to promote the glory of God who had given him glory and beauty and loveliness. Anasema alimuumba hivi kwa makusudi kwamba lazima angefanya vitu vyote alivyokuwa akiagizwa Kwa roho ya unyenyekevu na roho ya kujitoa, akitafuta kuinua utukufu wa Mungu ambaye pia alimpa utukufu na uzuri na upendo. Maana yake ni kwamba ikiwa kazi yako itatukuza vitu vyako, alafu watu wanafika kwako wanasifia shamba lako, wanasifia nyumba yako, wakati kanisa lake halisifiwi. Ngoja nirudie. Anasema aliumbwa to administer the trust given him of God in spirit of meekness and devotion, seeking to promote the glory of God. Yaani Mungu hajakuumba utukuzwe. Mungu amekuumba umtukuze. Na ukifeli kumtukuza Mungu hapa duniani, huwezi kwenda kwa sababu wewe ni mwasi kama shetani. Wewe ni wakili umepewa kwa ajili ya kumtukuza. Sasa leo tunaomba vihela haviji kwa sababu watu wanatafuta exaltation, self exaltation. Ndio hii hapa mimi naisoma, kasome. Hii nimeisoma katika Truth About Angels. Nenda kaangalie ukurasa wa 26, lakini pia angalia Sabbath School Worker iliyoandikwa mwezi wa 3 tarehe 1 1893. Jamani, hata magauni mtakayovaa Jumamosi halingani na sadaka utakayoleta. Hata sare za wanakwaya hazilingani na, pamoja na kwamba ni huduma sawa. Nijisemee na mimi. Hiyo hizi nguo tunazovaa. Unajua kuna vitu viko hapa. Siku hizi tu mtu ametuma tuka, amenoki nguo chake, amepiga pamba yake, amepiga kapozi kake, amerusha Instagram. Hakuna hata status kwani. Hakuna hata mtu anakuambia umependeza. Siku hiyo unanunia watu wote. Unakaa asubuhi pakikucha unawahi kwenda kuangalia walioangalia. Wanne, unasema mimi sipendi, unajikataa mwenyewe. Ni tatizo la kisaikolojia hiyo. Yaani hivi vitu vingine vimeleta tatizo la kisaikolojia. Kwa hiyo aliumbwa katika hali hii na akaamua kuasi. Anasema uzuri wake ulikuwa hivi: a special light beamed in his countenance and shone around him bright and more beautiful than around the other angels. Yaani alikuwa uso wake unatoa mwali wa moto wa mwangaza ambao ulikuwa una mwali mmoja tu ulikuwa unamfanya aonekane mzuri kuliko malaika wengine wote. Kiburi kikamhijia, akasema mimi sio wa kuabudiwa, mimi napaswa mimi sio wa kuabudu, mimi napaswa kuabudiwa. Na hapo ndipo alipofikia mahali pagumu kabisa, akasema neno hili, nitainua kiti changu. Kwa hiyo akawa mfalme katika uasi, na Mungu anabaki kuwa mfalme katika nini? Wale malaika wazuri waliobaki. Yeye akaacha. Kwa nini anaacha kumuondoa? Kuna kitu kinachoitwa vindication of God's character. Mungu anahitaji ajifunue ili mwisho wa siku wewe mwenyewe kwa mdomo wako bila kulazimishwa useme Mungu ni mwema na shetani mwovu. Kwa hiyo hakuwa na haraka ya kumwangusha Lucifer. Wakati mipango inafanywa, dunia inaumbwa, wanawekwa wanadamu, Mungu anaendelea na mipango yake huku anaacha uovu wenyewe ujifunue. Mungu alifanya vitu vitatu. Ya kwanza, alijifunua kwa malaika. Malaika hawakumuelewa Mungu mpaka walipoona kwa macho yao shetani akimshughulikia Yesu msalabani, wakamwambia sasa tumekuelewa, angamiza tu. Ndipo Mungu akaeleweka kwa wale malaika wa mbinguni kuwa yeye ana haki. Kama wamefikia kwenda kumuua kamanda, hawa hapana. Mbili, anasema vindication of God to the penitent sinners. Penitent sinners ni waovu waliotubu.
Anaposema waovu waliotubu kama penitent sinners, ni kwamba mpaka sasa hivi kuna mtu akifiwa anasema, kwa nini Mungu? Kwa nini hukumwacha huyu mwanaume? Kwa nini hukufanya hivi? Kwa nini mimi? Kwa nini ni nyingi? Kama Ayubu alivyokuwa akiwa na kwa nini nyingi, Mungu alivyojifunua kwake zile kwa nini zote zikaisha. Ndivyo ambavyo sasa sisi hapa tuna maswali yasiyojibiwa, na nataka kuambia hayatajibiwa. Komaa tu kumcha Mungu. Ile miaka 1000 ndiyo utakapofika mbinguni. Unauliza habari za mchungaji Temba, nisitolee mfano, mimi nitaingia. Unauliza habari za nani sijui aliasi huko, na unapouliza hizo habari unaletewa filamu yake, unasema alikuwa hivi, kumbe ni halali, wewe una haki Mungu. Unaenda tena unauliza habari za mama fulani ambaye humuoni mbinguni, unaonyeshwa, unasema imetosha. Hivyo Mungu atakuwa amefunuliwa, na baada ya kiu ya maswali kuisha, ndipo utamwambia Mungu sasa imetosha. Ukishamwambia Mungu imetosha, ndio safari ya kushuka mji wa Yerusalemu duniani unakuja. Wakati unapokuja hivi, makaburi yanafunuka. Makaburi yanapofunuka, wale waovu waliolala makaburini watafufuka wakiwa na mawazo waliokuwa nayo. Kama mtu alikuwa amebeba bunduki anaenda kuiba, anaanza kutafuta bunduki aendelee. Huyo alikuwa anafanya uovu fulani, atafufukia hapo hapo na tabia yake itang'amuliwa hapo hapo. Na ndipo Yesu, shetani, kwa sababu alikuwa amewawini wakiwa hai na walikufa katika uovu, atawawini tena na kuwaambia sasa twende tukaushambulie huo mji hapo. Ndipo ile filamu kama mto itakapopita na watu wote wataona uangamivu wote alioufanya shetani, watamgeukia shetani na wachungaji wao. Pambano Kuu linasema watamrarua, lakini wote watamwambia Mungu wewe ni mwenye haki, huku wakielekea katika ziwa la moto, kwa sababu rehema ilikuwa imefungwa. Kama umenielewa simama. Sielewi kwamba tutaponaje, kwa sababu kama hilo lijamaa liliumbwa na nguvu ya namna hiyo, huna namna mpaka ushikamane na huyu bosi ambaye tunaenda tukimtumaini. Kwa kuwa umewekeza duniani, hivi kweli ni kuombe unipe 100,000, ukatae kunipa 100,000 kwa ajili ya ujenzi wa ofisi? Unapata wapi ujasiri wa kuwa na mifuko ya simenti unaendelea kujenga wakati Mungu hajajengewa nyumba? Kama huna haja tena isipokuwa Kristo, hebu piga hatua kwa furaha uje mbele. Muombe Mungu akuoshe kuanzia uwayo mpaka utosi na moyo, ili uwe wa kwake.
Ninatamani leo tena ukae chini ufikirie. Unajua umeandaliwa kitu kizuri cha utukufu kabisa, lakini shetani anakugawia kipisi cha mkate unaooza, unamsahau Mungu. Hii kesi ya ujenzi wa ofisi, mimi kule Simanjiro niliwaambia hii kitu sitaki kuisikia kwa sababu inatupiga matime. Alafu kuna watu wameshakwazika, hawaelewi kazi kubwa ya Mungu katika wokovu. Nashukuru kufikia siku ya Jumatano sisi tulikuwa tumemaliza goli baada ya kuwapa ili fundisho nililolitoa leo. Una uwezo. Karo ya mtoto wako ni kubwa kuliko, lakini Mungu ni mkubwa kuliko hiyo karo. Anaweza akakuletea. Alafu ujue unaweza ufanye hivyo sasa huyo mtoto akafunguliwa, sio akili tu, akafunguliwa na ajira. Hili box tutaliombea. Wote wanaotoa kwa ajili ya ujenzi tutawaombea. Hebu fikiri mara mbili kama umeelewa siku ya leo. Pastor George, you are the one to pray. Karibu.
Tuombe. Baba, asante sana kwa kunena nasi tena jioni hii ya leo. Umemtumia mtumishi wako, nasi tumeisikia sauti yako, na yote hii ni upendo wako, unatamani tuokolewe. Asante sana kwa kutufunulia hizi siri. Ana umetuonyesha leo, kumbe shetani anajua unatuandaa sisi kuchukua nafasi yake. Lakini Mungu wangu pia umetusaidia kuelewa ya kwamba kurudi kwenye hiyo nafasi si kwa nguvu zetu, tunahitaji kujitoa kikamilifu kwako. Asante maana umenena nasi katika hili, na mimi ninakuomba nikikusihi. Tumesogea hapa kwa sababu tumeimba raha yangu i mbavuni mwako. Tunakuomba tusaidie kulielewa hili, tuwezeshe ili tusalimishe yote kwako Mwokozi, kama mtumishi wako alivyosema, tusilaghaiwe na yule mwovu kwa kipande cha mkate kinachooza, eti tukaacha uzima wa milele. Mungu wangu, nakusihi, gusa mioyo ya watumishi wako ili watoe mioyo yao kwako, na kwa sababu kielelezo cha kutoa mioyo yao ni hazina yao itangulie kwako, ninakuomba na kukusihi Mungu wangu, gusa mioyo ya watumishi wako wakatoe hazina zao kwa ajili ya kuwekeza kwako. Uliongea na Nuhu akatoa hazina yake yote kwa ajili ya kuifanya kazi yako. Na sasa tena umetuma ujumbe wako kupitia watumishi wako wachungaji, ili unene na kanisa lako. Na sana kwa wakati kama huu ambapo umeruhusu safina yetu ya ujenzi wa ofisi ya conference. E Mungu wangu, ninakusihi, gusa mioyo ya watumishi wako na wakakutolee maradufu kama ulivyotenda kipindi kile cha Musa walipovuka bahari ya Shamu na ukameza jeshi La Misri. Wana wa Israeli wakatoa mpaka Musa akasema imetosha. Ninakusihi sana Baba, tufanyie muujiza huo mahali hapa. Basi kama watumishi wako tunawainua watu hawa mikononi mwako, tunakuomba wewe peke yako useme nao, ili watakapofanya wasifanye kwa ajili ya mtu mwingine yeyote, mchungaji au kwa sababu ya nani, ila wafanye kwa ajili yako na kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Ninakushukuru maana ninajua ahadi yako ni kweli na hakika, na katika Kristo Yesu zote ahadi zako ni ndio na amina. Maana kwa kufanya hivi hazina zetu zitakuwepo kwako, na hivyo mioyo yetu itakuwa kwako, tutaandaliwa kwa ajili ya uzima wa milele. Kwa kufanya hivi tutakuwa